Kuna group mbili za wanasiasa. Kuna wale ambao tuko hapa tukiongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto, ambao tunasema kwamba watu wa Taveta wanahitaji wapewe stima, ambao tunasema kwamba watu wa Taita Taveta wanahitaji wapewe haki miliki za mashamba yao. Kweli si kweli? Nyinyi mnataka haki miliki za mashamba yenu ama hamtaki? Sisi tunasema kwamba watu wa Taveta ni Wakenya kama wale Wakenya wengine na wana haki ya kupata maendeleo. Tunasema kwamba watu wa Taveta wapate barabara za lami na wasipate kesho wapate leo. Tunasema kwamba wamama wa hapa Taveta ni wamama wanafanya bidii, wajengewe masoko, wafanye biashara zao katika mahali pazuri. Lakini kuna wengine, niseme nisiseme, kuna wengine ambao wamejawa na chuki na ukabila. Huko mbeleni, niseme nisiseme, huko mbeleni tulikuwa tukienda na huyu bwana John Bwire, tukienda kumtafuta rais, ndio barabara ya kutoka huko Rombo kuja hapa Taveta iwekwe lami. Jamaa ambaye alikuwa naibu wa rais wakati huo anaambia Bwire, nyinyi watu wa Taveta kura yenu ni kidogo, mungoje mpaka shares ya wale watu wengine tutawapatia huko baadaye. Huyu Bwire, niseme nisiseme, huyu Bwire tukienda kutafuta rais tutafutie watu wa Taveta stima, anazuiliwa. Ati bwana anasema ameweka mitego, watu wa Taveta kura yenu ni kidogo, hamfai kupata stima. Sisi tukaangalia tukaona huyu jamaa tusipomuondoa miaka 5 watu wa Taveta itakuwa ni bure na hamtapata haki yenu na mnalipa kodi. Ndio maana nikaleta mswada katika bunge, tukasema kwamba huyo bwana ambaye anataka kutenga Wakenya kutoka Taveta, ambaye anataka kutenga jamii zote isipate maendeleo katika serikali, afai kuwa naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Tulimuondoa hatukumuondoa? Tulimuondoa hatukumuondoa?